Karibu Tuzo Online.
Kuna mechi mbili hizi, ya Kigoma na ya Ngao ya Hisani. Hizi mechi wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya tu nimeumiza zote mbili.
Hivi ulikuwa unajiuliza Mzee Mpili yuko wapi? E bwana ni balaa sana. Sasa baada ya kutokuonekana kwa kipindi kirefu kidogo toka klabu ya Yanga baada ya kutandikwa kwa goli 1-0 kule Kigoma, Mzee Mpili yeye alisema kuwa klabu ya Simba haiwezi kumfunga Yanga kule Kigoma. Sasa baada ya matokeo kwenda ndivyo sivyo, haikujulikana amepotelea wapi ama yuko wapi. Hii leo ametokea hadharani na moja ya clip ambayo imesambaa sana ni ambayo yeye yupo na nyomi la watu likiwa linamzomea na kumsindikiza anakwenda. Mzee Mpili bwana alishika vichwa vya habari kutokana na tambo ambazo alikuwa anaziongea, lakini pia Mzee Mpili alikuwa akizungumza kuhusiana na Ajibu na kwamba anasema Ajibu hata iweje hawezi kusajiliwa katika klabu ya Yanga. Kabla sijakuonesha namna ambavyo nyomi la watu lilikuwa likimsindikiza Mzee Mpili, lakini yeye akijitahidi kupambana nalo, hebu msikilize hapa alichokuzungumza kuhusiana na usajili wa Ibrahim Ajibu kwenda kwenye klabu ya Yanga.
Ajibu hajasajiliwa Yanga na tanuko wa Ajibu katika Yanga Afrika hakuna. Hatakiwi pale na hataweza kuingia katu, haingii. Yangu mimi nikwambia yaamini. Mimi naongea na watu wenyewe ni sajili.
Maneno ya Mzee Mpili hayo, anakwambia yeye ana watu na anaongea nao watu kuhusiana na kila ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga. Sasa msikie hapa watu wakiwa wanamsindikiza kwa makelele kweli kweli Mzee Mpili.